Kubwa sana bado, yani anaonekana amechangamka ile ile. Sister, habari yako kwanza?
Salama.
Uko poa?
Niko poa, alhamdulillah.
Ilianza pengine labda kama dream tu, ndoto, lakini mpaka umetimiza siku ya leo kufungua studio kubwa ya fashion ambapo unaendelea na biashara zako kama ambavyo ulikuwa ukifanya mwanzo. Unajisikiaje kufikia siku ya leo?
I feel cry.
Kwa nini?
Naam, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Haikuwa rahisi.
Jikaze na utuambie pengine ugumu ulikuwa wapi?
Siwezi kuelezea, ila changamoto ni nyingi na kuna kuanguka, kuna kupanda, kuna kushuka.
Pengine kwa mtu ambaye anaweza akawa anakuona tu unatokwa na machozi, pengine ni machozi ya furaha. Ni kipi ambacho kinakufanya unajisikia hivyo kwa wakati huu ambapo unazindua studio ambayo ni kubwa kwa Dar?
Ni kinachonifanya mpaka natoa machozi ni kutokana na nilipotokea. Nimetokea kwenye familia ya kawaida. Familia ambayo ilinifanya nitamani kuwa mtu fulani siku moja. Nilitamani maisha ya wengine, sio kwa vibaya, ila ni kwa ajili ya maendeleo ya familia yangu. Siku zote nilipambana kwa ajili ya familia yangu, na mpaka sasa bado napambana kwa ajili ya familia yangu.
Kabisa. Na
Natamani familia yangu ifike siku ikae sehemu fulani ambayo mimi nahitaji. Bado ndoto yangu haijatimia.
okay.
Bado sijatimiza ndoto zangu. Ila nashukuru Mungu naendelea kuzitimiza ndoto zangu kwa hatua kwa hatua.
Kabisa. Na miongoni mwa vitu ambavyo tumeona umeshinda kwenye hilo, unayo idadi kubwa sana ya marafiki wanaoonyesha upendo wa wazi kabisa pasina kuficha. Miongoni mwao ni mwanafamilia wa lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond, tunamzungumzia QUEEN DIRLIN. Kazungumza mengi sana hapa na kaeleza namna ambavyo mmeanzia chini, mmesapotiana mpaka kufikia hapa. Binafsi amekuwa very proud na kile ambacho amekifanya, lakini tungependa kusikia namna ambavyo unatengeneza marafiki na kigezo kipi cha mtu kumsogelea Shuu aweze kushiriki naye kwenye chochote cha kimaendeleo.
Nimewahi kuwa na marafiki wengi sana. Wapo ambao nimekuwa na marafiki wengi sana. Wapo ambao tumeishia njiani, wapo ambao mpaka sasa ninao. Ila kwa kweli nikisema nimzungumzie DIRLIN, naweza kusema kwamba ni rafiki wa pekee sana. Alafu pia katika marafiki zangu wote ambao nimewahi kuwa nao toka nilikotoka mpaka pale nilipofikia, naweza kusema kwamba DIRLIN ni rafiki yangu nambari moja ambaye nimematch naye kwa tabia, yani kwa vitu vingi sana nimematch naye. Na nina imani mimi na DIRLIN tutafika mbali sana kama hakutakuwa na fitina za kibinadamu. Yes.
Leo wakati ambapo unazindua rasmi ofisi zako, mgeni rasmi ni Hadija Mwanamboka. Kwa nini asiwe mtu mwingine na mpaka ukaamua kumchagua Hadija Mwanamboka?
Hadija Mwanamboka nilianza kumsikia miaka ya 2010. Hivyo namsikia tu kama designer. Nikiwa sina hata ndoto za kuwa napenda ku-design, lakini sina ndoto za kuwa designer. Ila namsikia pia, nilikuwa nampenda. Niendelea kumfuatilia, nafuatilia kazi zake, nafuatilia show zake. Yaani nilikuwa tu nampenda kwa sababu na chembechembe za udesigner ndani yangu. Nilikuwa nampenda sana Hadija Mwanamboka. Na nilitamani kwamba ifike siku niwe kama yeye. Na inshallah itafika siku nitakuwa kama yeye kwa uwezo wa Mungu.
Utaratibu nadhani utakuwa haujabadilika, lakini tumemove kutoka kwenye ofisi moja mpaka kuhamia kwenye ofisi nyingine mpya, ambapo nadhani kuna watu ambao watakuwa wanakufahamu lakini hawajui wanamfikia tena vipi sasa Shuu kwenye ofisi mpya. Hebu waelekeze watu ambao wanaitazama sasa hivi interview.
Kwa sasa wateja wangu kwanza napenda kuwakaribisha katika ofisi yangu mpya. Tumehama pale tulipokuwepo mwanzo. Naomba niwaambie rasmi kwamba tumehama pale tulipokuwa na tujamia mbali sana kutoka pale Mwananyamala Msaada Garage. Sasa hivi tuko Mwananyamala shule ya msingi nini?
Opposite na Mwananyamala shule ya msingi.
Bwana inaitwaje ile shule ya msingi bwana, mimi sijui.
Msingi ni kule huko.
Nini kinaitwa?
Mwongozo, location.
Shule ya msingi inaitwaje ile Musa?
Kisiwani, ni Kisiwani.
Yes, Kisiwani. Tupo shule ya msingi Kisiwani.
Turudie.
Opposite.
Turudie tena.
Mwelekezo, mwongozo.
Tuanze mwanzo.
No, mtu anataka kufika ilipo studio.
Okay, ukitaka kufika ilipo studio zetu unakuja mpaka Mwananyamala A. Ukifika Mwananyamala A hukunji kuelekea hospitali, unaendelea mbele kama umetokea Kinondoni, unaendelea mbele kama unaelekea Sinza. Ukifika mbele kidogo kuna shule inaitwa shule ya msingi Kisiwani. Ukifika shule ya msingi Kisiwani ni opposite na shule ya msingi Kisiwani. Shule ya msingi Kisiwani ipo kushoto, sisi kwetu unakunja kulia. Utaliona bango la SHUU SALOON litakuelekeza mpaka tulipo na utafika bila wasiwasi.
Okay.
Studio nikiziangalia ni kubwa sana, na kama mtu ambaye alipata nafasi ya kufika zile za mwanzo ataona utofauti na investment kubwa ambayo imefanyika. Shuu, kiasi gani kimekugharimu kuhakikisha haya yote yanatimia?
Kwa siwezi kuwa na bajeti kamili, lakini kwa ile haraka haraka ambayo naweza nikasema ambayo nimeitumia kwa haraka haraka ni milioni 60.
Hii yote ilikuwa ni kwa pamoja tulikuwepo nayo, tulikuwa tunaandaa kabisa bwana, hii ndio pesa ambayo tutaitumia, au imekuja tu?
Kwa kweli kiukweli kabisa wakati naandaa hapa niliandaa milioni 40. Yes, niliandaa milioni 40, lakini niliandaa milioni 40 kabla sijapata nyumba. Kwa hiyo nilipiga bajeti za kupata nyumba ya bei ya huko chini, hivyo bajeti zangu. Kwa hiyo nilipata nyumba hii, ile bajeti ya milioni 40 yenyewe nikaona kabisa kwamba ni haitoshi, kwa sababu kodi yenyewe ilikuwa ni kubwa.
Okay.
Umeona?
Sawa. Okay, kwa haraka haraka ukisema bei hiyo, mtu anaweza kadhani pengine hii sehemu kidogo ni very expensive, pengine sio rahisi ku afford. Namna mtu kuja kufika hapa, bei pengine ni zile bei za Mtanzania wa hali ya kawaida.
Kwa kweli bei zetu sisi ni zile zile, hatujapandisha hata shilingi 100, tumeboresha tu ofisi. Lakini bei zetu ni zile zile. Tena wateja wangu napenda kuambia kwamba msiogope, bei zetu ni zile zile, hatujapandisha hata shilingi 100. Wateja wangu wenyewe wanajua bei zangu, wanazijua. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, bei zetu ni zile zile, hazijapanda hata kidogo.
Okay. Sasa unaposema wateja wako ni wale, tunaamini hauzungumzi na wateja wale wale. Kuna wengine watataka kuja ambao pengine ni wapya wanaopenda namna ambavyo unatoa huduma. Wale wapya wale sasa hawazijui bei.
Kwa wale wateja wapya, naomba tu wachukue contact zetu Instagram, kwa sababu wateja wangu mimi wengi na imani nawapata Instagram. Japokuwa wapo wengine ambao siwapati Instagram nawapata njia, lakini wateja wangu wengi napata Instagram, basi wachukue contact zetu, watupigie, tutawapa maelekezo ya huduma zetu.
Okay. Sawa, tuko sawa.